Kwa ufupi, wageni wetu, nitapenda kuzungumza kidogo kuhusu matokeo ya awamu ya kwanza ya kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Kampeni hii ya kitaifa imetokana na mwongozo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ulizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 25 Septemba mwaka 2023 katika ukumbi wa Mlimani City. Na hii iliitwa National Domestic Investment Promotion Campaign. Kampeni hiyo ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na azma ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kufungua nchi kwa kuhamasisha na kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na kuwawezesha Watanzania wote kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi wetu. Kampeni yetu ilikuwa na malengo mahususi manne. Lengo la kwanza lilikuwa kubadili fikra na mtazamo miongoni mwa Watanzania kwamba uwekezaji ni mahususi kwa raia wa kigeni au wazungu na sio Watanzania, na hili ni jambo ambalo pia Mheshimiwa Rais Mwinyi alikuwa analikazania tangu alivyoanzisha kituo cha uwekezaji, Baraza la Uwekezaji la Taifa IPC mwaka 1991. Lakini lengo la pili lilikuwa ni pia kutoa elimu ya uwekezaji, hususan taratibu za usajili wa miradi ya uwekezaji kwa makundi mbalimbali ya jamii, kwa lengo la kujenga uelewa na hamasa na kujadili miradi ya uwekezaji na inayonufaika na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali ya awamu ya sita kupitia kituo cha uwekezaji. Lengo la tatu lilikuwa ni kuhamasisha wafanyabiashara wa Kitanzania kusajili miradi mbalimbali na kupata fursa kwa kusikia shuhuda mbalimbali kutoka Watanzania wenzao ambao walisajili miradi kupitia TIC na kunufaika na vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi. Lakini lengo la nne lilikuwa ni kuongeza idadi ya uwekezaji, ya miradi ya uwekezaji inayomilikiwa na Watanzania ili waweze kunufaika kikamilifu na fursa ambazo ziko katika uchumi na nchi yao. Matokeo ya kampeni ni kama ifuatavyo. Tumepata matokeo chanya kadhaa. Kampeni imefanyika katika mikoa 18 ikiunganisha kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, kanda ya Kaskazini, Mashariki, nyanda za juu kusini, mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Pwani, Morogoro, Dodoma, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Mtwara na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia kampeni ilirushwa mubashara katika vipindi vya mwezi mzima vya Cloud 360, Clouds TV, lakini mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wa Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Lakini tulifanikiwa kufanya semina kwa lengo la kuelimisha na kuhamasisha wajasiriamali katika mikoa ambayo tulipita, mikoa minne ya Mwanza, Kilimanjaro, Dodoma na Mtwara, na hizi zilihudhuriwa na zaidi ya washiriki 368. Lakini pia tuliboresha uhusiano na ushirikiano wa kituo cha uwekezaji TIC na uongozi wa mikoa na wilaya zilizofikiwa na kampeni kwa kuwaelimisha umuhimu wa kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda na uwekezaji mwingine. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kubadili sehemu ya fikra, mtazamo wa Watanzania wengi kuhusu uwekezaji kwamba si wageni tu, lakini uwekezaji unaweza kuwanufaisha Watanzania wa ndani, na hili lilifanyika kwa kupitia shuhuda mbalimbali zilizotolewa na wawekezaji wa Tanzania waliosajili miradi yao na kunufaika na vivutio vya TIC. Lakini takwimu huwa zinazungumza ukweli zaidi. Tumepata ongezeko kubwa la usajili wa miradi inayomilikiwa na Watanzania hasa kwa kipindi tangu tulivyoanzisha kampeni hii mwezi Septemba. Kati ya mwezi Septemba na Disemba mwaka 2023, asilimia 61 ya miradi yote iliyosajiliwa na kituo cha uwekezaji ilikuwa ni miradi ya Watanzania. Lakini pia kwa mwezi Januari na mwezi Februari mwaka huu, mwezi Januari tumefanikiwa kusajili miradi 52 ukilinganisha na miradi 18 katika mwezi huo mwaka uliopita 2022 ukilinganisha na 2023 ukilinganisha na 2024.